Vipi wa Tanzania, karibu kipindi chako cha Minibuzz. Tuko mkoani Morogoro, tunaletea mada mbili kama kawaida. Mada ya kwanza tunauliza, je, kuna baadhi ya wazazi wanafahamu kuwa watoto wao wanaishi maisha ya ndoa? Ya pili, Kanki?
Mada ya pili Daniel sasa hivi inasema, je, unafahamu njia bora katika kutafuta mwenzi wako wa maisha? Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye Minibuzz. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Wengi viongozi wa Afrika na watu maarufu wamejaribu kumkomboa Mwafrika. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifanya kwake na kutupa uhuru. Kwame Nkrumah alikuwa muhimu sana kwa Ghana, akawapa mapinduzi nao.
Alifanya yake.
Haile Selassie Empire, kwa sisi ambao tunaelewa historia, ameongoza wa Ethiopia na mpaka kaja kuwa na dini ambayo ni Rasta. Nelson Mandela hayati alitoka na kuwasamehe waliomtesa kule South Africa. Na sisi hapa Minibuzz kwa miaka 4 tumekutetea wewe Mtanzania. Tumezunguka mikoa mingi tukijaribu kuwapa fursa wale wa chini kuamka sasa na kujaribu kubadilisha ulimwengu wao. Karibu kwenye awamu nyingine wa kitu kama hicho, ambao ni mwanzo wa kipindi cha Minibuzz hapa Star TV, kipindi ambacho kwa sasa kinafanywa Morogoro. Tumekuja, wanasema Mlogolo, tumekuja Mlogolo kuongea na wakazi wa huku na kupata hisia zao na kupata kuwapa fursa kujadili masuala.
Mlogolo. Mlogolo.
Tumefurahi, tumeongea na tutaendelea kusonga mbele. Jina langu Daniel Kijo, ukipenda niite mtumishi, kwa sababu baada ya kufanya vipindi vya waandishi wa habari na sheria kwa miaka 12, 13, Watanzania wakasema hapana, huyu kijana wewe ni mtumishi, maana umehudumia jamii. Kwa hiyo ukiniita mtumishi popote, mimi sina tabu. Nalipokea hilo jina kwa mikono yote miwili. Wewe?
Mimi naitwa Kanki Mwaigomole, aka yangu ya mtaani ni Dada Mzalendo, na kusalute wewe Mtanzania popote pale ulipo. Nasema asante kwa kutazama vipindi vya Minibuzz.
Alright. Muhimu zaidi pia tuwashukuru wenyeji wetu ambao ni Gwami Hotel, ambao wako karibu na pale kituo kikubwa.
Stendi kuu ya mabasi.
Kuna jina lake, stendi kuu ya mabasi Msamvu. Msamvu, yes.
Msamvu.
Ambao wako pale Msamvu. Kwa kweli zile gorofa ni nyingi na inabidi tupande na lift. Mimi niko gorofa za juu. Jioni pale madirisha yangu nikifungua yote, ukuta mmoja karibu ni dirisha na unaona view ya Morogoro yote usiku, yaani uko Las Vegas.
Kweli kabisa.
Yaani ni mataa. Kwa kweli Gwami Hotel imejipanga.
Na chakula cha Gwami Hotel kiko very fresh, Daniel. Mimi nimependa service kutoka kwa wale wahudumu wa pale, madada wa reception. Kwa kweli tunawasalute pia Gwami Hotel.
Alright. Sasa mambo ndio yameanza. Morogoro tupo, Watanzania wenzenu wapo kwenye studio, tuko napiga ruti zetu. Tukirudi mtapata kujua mada ya kwanza. Tunarudi.
Get the new Vodacom smartphone, the cheapest smartphone in Tanzania, for only 100,000 shillings, and you will absolutely be able to watch live TV and enjoy surfing, chatting, and more. On top of that, when you buy a smartphone today, you will take it home, plus free 3 GB to surf on the super fast internet and 1200 SMS to use for 6 months. Buy your new Vodacom smartphone at any Vodacom outlets. Vodacom, power to you.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank,
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku la hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tumatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi kwa popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie,
Jihudumie, jihudumie, jihudumie.
jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya kwanza tukiwa mkoani Morogoro umefika. Kanki, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada ambayo inagusa wanafunzi wa vyuoni. Mada ambayo wanasema, je, wazazi wanatambua baadhi ya watoto wao waliopo vyuoni wanaishi maisha ya ndoa?
Maisha ya ndoa kivipi?
Maisha ni kwamba unakuta kijana, hapana, kijana kapanga chumba au anakaa hostel, alafu ana girlfriend wake ambaye anahamia.
Yaani wamefunga ndoa shuleni,
Kwa lugha ya kigeni inaitwa come we stay.
kumtembelea tu siku moja
Hapana, anahamia, anaishi pale kwa miaka yote 3 au 4 watakaokuwa pale chuoni
kama husband and wife.
kama husband and wife yani.
Tunataka kujua chanzo ni nini, ni mbaya, ni nzuri, ni maisha. Tuingie undani tuelewe maisha ya chuo yanachosababisha haya mambo yatokee ni nini, ni boom kuchelewa na kadhalika. Dada, hili swala kama mkazi wa Morogoro umelishuhudia, umelisikia, alipo liko tu Dar es Salaam, huko alipo, wewe unaonaje?
Ni kweli kabisa swala kama hilo lipo na kwa wanachuo linafanyika. Wanachuo tena unakuta yani ile mkiingia first year, mwaka wa kwanza kabisa mmeshajua sasa hivi mmetambuana, ile siku za mwanzo hapo mmeenda kukutana sijui kwenye registration, lakini pale ndo mazoea yanapokuja.
Mwaka wa kwanza
Mtapangiwa hostel za kukaa, lakini mabadiliko huwa yanakuja baada ya first semester, baada ya kutoka ule muhula wa kwanza, miezi 4 mara nyingi.
baada ya muda wa kwanza ni miezi mingapi? Kwa baada ya miezi 4.
Baada ya pale unakuwa urafiki ulishafika mahali hatua ya kwamba mmezoeana, mmejuana. Sasa hapo ndo mambo yamepamba moto, mnatamani mtambuane zaidi kwa ukaribu. Sasa ndio inasababisha mmojawapo anamchukua mwingine na kwenda kuishi naye kwa sababu mmojawapo tu ya kwamba asije akaibiwa au akawaiwa. Kwa hiyo unakuta sababu hizo ndo zinazowafanya kama hivi kijana wa kiume, kama yule binti anaona kabisa huyu mashallah nini, yaani anaona kabisa hapa mimi naweza nikaibiwa nikawaiwa na wengine wajanja, ndio maana anaamua kuhamia kwa mwenzie.
Oh.
Kwa upande wangu mi nimeliona na mara nyingi imekuwa ni baada ya semester ya kwanza kwamba watu wamekuja hapa, wamekuja wakakaa wakazoeana, and then after unakuta sasa kwamba ndo wanakuwa wanafanya hivyo.
Uzoefu nilionao mtaani kwetu tunao wanafunzi.
Katika kuishi na wewe?
Hapana.
Okay, sawa, nauliza tu.
Mtaani kwetu na majirani zangu wanafunzi, na tunaona haya masuala kwamba wanaishi kindoa kabisa, lakini wazazi hawajui na watu wengine wa mtaani wanatambua kabisa wanafunzi hawa wanaishi pamoja.
Mzazi wako anajua kwamba wewe umetoka nyumbani, kwamba utaenda utaishi sehemu hostel kwa mfano. Kuna wengine wanakuja hapa, amesoma, mzazi amekutunza, ametoka umesoma shule ya boarding kuanzia primary mpaka sekondari, alafu nakuja chuo ndio hivyo mnachukuana mnaanza kuishi pamoja. Ila tatizo ambalo linasababisha mpaka mambo yanakuwa hivi kutokana na sera za chuo. Kwa mfano vyuo vingi unakuta hazina hostel za kutosha. Vitu vingine ni kama nakuta mwanafunzi mwingine anataka vitu vya high class kiafu hana hela. Kwa hiyo anabidi ajibinafsishe kwa mtu.
Tatizo linaanzia kwamba kwanza wanaanza kwenye makubaliano kwamba kijana anaweza akamuomba binti au binti naye, yani inafuatana jinsi wenyewe wanavyoishi kwenye mahusiano yao, kwamba sasa bwana, ni bora tu mimi naona labda huku ndani kama kuna labda mimi sitaki kukaa huku ndani, njoo basi wote tukae nje, kwa sababu wanajua kwamba uwezo wa kifedha wanao, labda binti kwao fedha ipo, kijana naye kwao fedha ipo, anasema basi mbona tutaweza kuchanga, njoo tununue kitanda, tununue nini, tuanze. Lakini sababu kubwa ya hivi vitu vinatokea ni mmomonyoko wa maadili. Jinsi sasa hizi dunia inavyoenda, mambo yanabadilika.
Wakati kuzama ndani umefika, hebu tuzame ndani afu turudi na kuongea na Watanzania.
Wazazi hawajui kwamba watoto wao wanaishi kwenye maisha ya ndoa na hawajui matendo ambayo watoto wao wanafanya vyuoni. Kuna vingine wanafikiri mtu anapohamia kwa mwanamume maisha yanakuwa rahisi, lakini wengine company tu, makundi haya ndio wanafanya mambo kama hayo ya kuiga hayo. Nakuta mtu mwingine mzazi anamtosheleza kila kitu, lakini anafanya hivyo, unakuta ni sababu ya company. Mtoto wa kike kukaa na mwanamume au kufanya mapenzi wakati akisoma kuna madhara mengi sana. Kwanza sasa hivi kuna maambukizi ya magonjwa eh? Mtu anaenda wanasema mwanzoni watakuwa wanafanya mapenzi kwa kujihami, wanatumia kondomu, lakini kwa vile baadaye wataona kwamba sasa tumeshazoeana, kwa nini sasa tuendelee kutumia kondomu? Wanafanya pekupeku. Madhara yake unakuta mmoja wapo ameathirika, anamwambukiza mwenzie magonjwa. Lakini lingine la pili, mimba. Nakuta mtu anazaa, anapata mimba, mwenzake anamdanganya nitakusaidia nini, baadaye akishazaa mtoto ule amsaidii tena na anashindwa kuendelea na masomo. Lakini la tatu, hata performance yake, mtu akishaingia kwenye mambo kama hayo, hata uwezo wake wa elimu unakuwa unashuka.
Kwa unakuta anamaliza amefeli. Mimi nataka niwaambie watoto wa kiume au wa kike, haya mambo yapo sana, wasiwe na haraka ya kuyakimbilia, watayakuta yapo. Maisha ni magumu sasa hivi. Kwanza waanze kutafuta elimu. Elimu ndio msingi wa maisha. Bila elimu, sasa hivi dunia leo, hata ukitaka kuoa mwanamke anaangalia una pesa, una uwezo, elimu yako nini. Haikuta huna kitu, hakuoi. Vile vile kwa mwanamume anaangalia mwanamume na mwanamke anayemuoa. Sasa hivi hamna mwanamume anataka mwanamke tegemezi, anataka mwanamke ambaye ana uwezo, ana vision.
Tumerudi, tumeona sama ndani, sasa mada inaendelea.
Unakuta wengine wanakaa ni mpaka maliza, labda kozi yako inachukua miaka 3, wengine wanakaa miaka 3 mpaka wanamaliza, wako wanaishi pamoja. Na kwenye sheria tunasema kwamba mtu anapokaa na mwanamke, presumption of marriage, kwamba mtu anapokaa na mwanamke kwenye nyumba ndani ya miaka 2 anakuwa ni kisheria ni wanandoa.
Presumption of marriage, yeah. Siku hizi ni miezi 6.
Sasa hivi kuna teknolojia ya masuala ya simu za kisasa. Wengi tumeona watu wanadhalilishwa.
Smartphone, simu zenye akili.
Walikuwa labda wanachukuliana tu video kwa kufurahishana au kwa kumbukumbu zao, lakini inapotokea magomvi watu wanadhalilishana kwa kiasi kikubwa. Video nyingi za vile walivyokuwa wanafanya ambavyo ni uchafu mbele ya jamii vinaonekana.
Ndio maana tunaonaga hizi video za vyuo, wana vyuo si Uganda, si
Licha ya hizo, mara nyingi inatokana na vitu kama hivyo. Zaidi ya hivyo tu, pia kuna kuporomoka kimasomo. Mmoja wapo pale lazima atakuwa anashiriki kujitumikisha juu ya mwingine. Mwanaume pale atakuwa kama sasa ndo baba mwenye nyumba pale, akifika akute chakula, afuliwe, afanye vyote, afanye mwanamke, wote mko kozi moja, wewe usome, ufanye test, ufanye na assignment, lakini unakuta yeye ndo anakuhudumia kama mama na kila kitu.
na akikuchitia pia msongo wa mawazo.
Bado ni juu ya mwanamke. Kwa hiyo unakuta huyu mmoja wapo tayari kwenye masomo anaporomoka, na ndio maana unakuta wengine huwa hata wana disco, sapu zinaongezeka.
Hii umeshuhudia? Umeshuhudia watu wakidisu sababu waliishi wote.
Sina takwimu sahihi kwamba fulani alidisco kwa sababu ya kuishi na mtu, lakini moja ya vyanzo na vya madhara kama hayo ni vinasababishwa na matokeo kama ya
Madhara ya haya mahusiano kwa wanachuo, kwanza pia tunaona ni kashifa hata kwa chuo chenyewe, kuharibu jina la chuo, kwa sababu tumeona kwenye vyombo vya habari tukuta watu wanakuta kwenye kumbi za starehe na kufanya mambo yao, lakini bado pia wanaleta msongo wa mawazo kwa sasa kiuchumi zaidi kwa wazazi, kwa sababu mtu anaweza kadanganya pengine kwamba pengine kompyuta yake pengine imeharibika, anahitaji pengine aifanyie matengenezo, lakini kumbe anatafuta tu pesa kwa ajili ya kujikimu na huyo mwenzake.
Faida ni zipi? Yaani
Kama kuna faida nyingi zaidi kuwa na swala hili, basi turuhusu tujue kwamba jamii ya Kitanzania kuanzia sasa hivi imeruhusu jambo fulani na ni haki.
Kama vijana ambao tuko ndani bado ya jamii, tukiwa hata kama ufikishe miaka 25, miaka mingapi bado, lakini ukiwa bado unategemea kwa wazazi, hivi vitu hivi nahisi kuna haja tu sisi wenyewe vijana tujitambue. Tujitambue kwamba sisi ni nani, tuwe na yale malengo ambayo tumejiwekea kwamba labda mtu labda una mipango labda baada ya kuanzisha familia yako baada ya miaka 10 labda. Kati ukiwa na miaka 25 una mpango wa kuanzisha familia yako baada ya miaka 10. Kwa hiyo hapa katikati hakuna haja ya kuanza kuingia kwenye haya mahusiano ambayo unaona kabisa hayana faida yoyote ile. Kwa hiyo ni bora sisi vijana tujitambue kwamba nini tunataka kufanya na tunapaswa kufanyaje na kurudi kwenye kumrudia Mungu kwa wakati huu sisi kama vijana, kwa sababu sisi ni nguvu kazi ya taifa ya leo na kesho na kesho kutwa.
tumemaliza mada ya kwanza, mapumziko mafupi, tukirudi tutaipata mada ya pili.
Karibu katika ulimwengu wa benki kwenye simu yako. Tunaitambulisha M-Pawa kupitia M-Pesa inayoletwa kwenu na Vodacom wakishirikiana na CBA Bank. Ukiwa na M-Pawa unaweza kuweka akiba au kupata mkopo kwa urahisi kwenye simu yako. Ili kufungua na kuiwezesha akaunti yako ya M-Pawa, fuata hatua rahisi zifuatazo. Anza kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli ili kufikia orodha ya M-Pesa. Chagua M-Pawa kutoka kwenye orodha yako ya M-Pesa, kisha chagua wezesha account katika orodha ya M-Pawa. Mwisho, weka namba yako ya siri ya M-Pesa kisha bonyeza ndiyo. Hongera! Sasa umeunganishwa na M-Pawa ili uweze kuyafikia malengo yako. Kumbuka, kadri unavyoweka akiba ndivyo unavyoongeza hazina yako na uwezo wa kuweza kukopa zaidi. M-Pawa kutoka Vodacom na CBA Bank. Fikia malengo. Vodacom, kazi ni kwako.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya pili umefika baada ya mada ya kwanza ambayo inahusiana sana na hii mada ya pili. Tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada unaosema unafikiri au unadhani ni njia gani bora katika kutafuta mwenzi au mke au mume.
Kwa sababu tumeamua kuongelea hii mada baada ya kuona mahusiano mengi au ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika, Daniel. Unakuta watu wameoana, baada ya mwaka ukiuliza mume wako wa jambo, anakwambia tumeseparate. Hilo ndo neno la mjini.
Wanaita separate.
Tumeseparate.
Unaona divorce ni kali sana.
Divorce ni kali sana. Kwanza tumeseparate. Yaani tumeachana kwa muda.
Tumetengana.
Tumetengana. Asante dada. Tumetengana. Unaona sasa, lakini wao wanasema kwa kizungu tumeseparate. Sasa tunataka kujua unafikiri njia gani bora inatakiwa itumike katika kutafuta mwenzi?
Ukizingatia kwamba route hii unakuta vijana wengi wamepanda huko ndani. Umejipanga vipi kupata? Ilitokea bahati mbaya, uko nayo kama umepata mimba boyfriend basi ndo awe mme. Imetokea kwamba mlitayarishiwa kama wazee wetu wa zamani, na mna mpango gani wa kupata mwenza? Kila mtu ataongea.
Na wengine pia Daniel, kabla sijasahau, wanatangaza kwenye magazeti kwamba mimi natafuta mwanaume wa kuoa awe hivi na hivi na hivi.
Wengine kuna application moja inaitwa Badoo.
Bado.
Badoo. Mimi nilikuwa sijui, nikaidownload nikijua ni kama Facebook, tu Instagram. Sasa kumbe pale nilivyoingia tukamwambia meet new people.
Wacha.
Nikawa sielewa meet how. Kule ndani ni watu wanaweka picha zao, wanaweka sio za ngono zote, lakini my guy wants to meet girls kati ya umri fulani kwa ajili ya kitu gani.
Awe hivi na hivi.
So na wenzetu, nchi za wenzetu kuna kitu inaitwa dating sites. Ni sites ambazo ziko design kuhakikisha kukutanisha watu, ambao inawezekana sio kitu kibaya, lakini wewe unaona njia gani inafaa kupata mwenza.
Date sites. Hata baadhi ya nchi za Afrika zipo hizo dating sites.
Kuna watu wanaita matchmakers, kuna watu wana ofisi kabisa kwamba unaenda unasema mimi nataka msichana wa aina hii na hii na hii. Brother, una miaka mingapi sasa hivi?
Kaa 24.
24. Unategemea kuoa ukiwa na miaka mingapi?
Kaa 30.
30. Kama umri wangu. Una mpango gani wa kupata mwenza katika miaka ijayo? Umeshaanza kutafuta? Hujaanza? Na utafutaji wako unafanywaje?
Yaani kwa jamii ya sasa hivi ni vigumu sana ni kwamba eti nitatumia njia hii hapa sijui kupata mwenza. Yaani kwa jamii sasa hivi na maadili jinsi mmomonyoko ulivyo ni vigumu sana, kwa sababu unaweza kusema kwamba nitatumia njia hii hapa, bado ukatumia hiyo ukapata ambayo sio chaguo sahihi.
Kaka, wewe ni kabila gani?
Chaga.
Mchaga. Mababu zenu kipindi hicho walikuwa wanafanyaje kutafuta wake?
Kwa mimi ambavyo nilihadithiwa na nilivyoona nikiwa mdogo ni kwamba walikuwa yani kama mtu ameshafikia umri ambao anataka aoe, anaweza labda kipindi hicho babake anakuwa ashamjengea nyumba, anampa labda ng'ombe, anampa mbuzi, anampa sufuria moja, kijiko, yani vile vitu vya msingi msingi vya kuanzia. Sasa baada ya hapo ikifikia kijana sasa akawa anajisikia kwamba anataka aoe, anaenda na organize vijana wenzake kwamba ashaona msichana anataka huyo msichana kwamba aje, yani anataka amuoe. Kwa hiyo akiorganize vijana wenzake wanakuwa wanamvizia yule msichana. Sasa yule msichana kipindi ambapo labda ameenda sokoni au ameenda sehemu nyingine, wanamvizia, wanamkamata. Wakishamchukua wanambeba juu juu, kwa hiyo wanampeleka kwa yule kijana. Kwa hiyo wanamfunga nyumba, wanafungua mlango, wanamweka ndani, wanamweka kijana ndani. Kwa hiyo wanakuwa wanakaa wawili. Afu ikifikia kesho yake sasa anatoka huyu, yani wale yani wazazi wale wazee wanatoka wanaenda kwa familia ya yule msichana. Kwa hiyo sasa wakishafika kule ndo wanaenda kuwaambia sasa. Kwa hiyo na familia ya msichana wenyewe walikuwa wanajua kwamba ikishafika mida ya saa 6 saa 7 kama alikuwa amemtuma labda sokoni hivi, ikishafika mida ya saa 6 saa 7 hivi saa 8, wakiona kwamba mwanamke hayupo afu wanajua kwamba ashafikia umri wa kuolewa, basi wanajua kwamba ashaolewa, kwa hiyo wanasubiria taarifa asubuhi.
Kulingana na utamaduni ile kizamani ilikuwa ni nzuri, kwa sababu ukiangalia ndoa nyingi za zamani, ndio maana mpaka leo hii wazazi wetu, babu zetu walikuwa wanaweza wakadumu, kwa sababu ilikuwa ni kwamba sio tu wanaenda tu kumbeba kwa sababu kijana umemuona, ila ni kwamba ni ndugu wanakaa wanajadili kwamba kijana wetu anaambia mimi saizi nataka kuoa, anasema nataka kuoa, wenyewe wanachunguza sasa kwamba labda wanamwambia kabisa kijana ukoo fulani usiende, labda kule kuna nature ya kutoa watu wa albino, ule ukoo ule pale labda ni wachawi, ule ukoo ule pale usiende. Kwa hiyo yani kijana alikuwa anakuwa anaongozwa kwenda kwenye familia fulani ambayo wenyewe wameshawasoma ile familia. Kwa hiyo ndio maana wale watu walikuwa wana uwezo wa kufanyaje, wa kukaa muda mrefu. Lakini hizi njia ambazo zimekuja saa hizi sasa za kwamba mnakutana tu njiani, bwana mimi nimekupenda na mimi nimekupenda, twende nyumbani kwa wazazi tukajitambulishe, tunaanza. Ile ndio unakuwa yani hamfahamiani, mnaweza kuishi miaka miwili mitatu mka separate.
Mbona kuna wazee wetu walikuwa pia hawafahamiani kiwango hicho, wao kama wao, familia zinajuana, lakini wao kama wao hawafahamiani na wakaishi muda mrefu.
Tumeona njia za zamani wazee wetu walikuwa wanatumia kwamba familia, wazee, wazazi ndio wanaenda kuongea na wazazi wa upande mwingine wanapata wenza, lakini kwa sasa kidogo ni ngumu kulingana na haya maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Ugumu ni nini? Wazazi wetu wapo, vijiji vipo, familia zinajuana, ugumu kwa wapi?
Ugumu unakuja pale ambapo kwa mfano mimi kijana pengine nahitaji kuoa. Pengine wazazi wangu au baba yangu akaniambia pengine ukaoe pale, utakuta pengine mimi sipo willing, yani sijapenda pengine. Kwa hiyo ndio ugumu unakuja hapo. Lakini tofauti na zamani, zamani kulikuwepo hamna hata yale mabishano pengine na wazazi, kwa sababu kusema tu utaoa pale ilikuwa ni ndio.
Zamani swala la kusema sijui kutafutiwa mchumba, labda inawezekana ikawa tokana na maadili yaliyokuwepo huko nyuma, sawa, kwamba kulikuwa kuna kitu fulani cha aibu kwa wazee wetu, sawa. Na tunavyoongea hivi hatuna ule uhakika wa kwamba kweli nyuma kule wazee kwamba ndoa zao zilikuwa zinadumu, sijui kwamba so ndoa zote zipo, ndoa ambazo zimeharibika.
Zinaonekana mpaka leo. Wangapi hapa wazee wao wengi ndoa kabla Mungu hajawachukua ndoa zilikuwa zimedumu? Wazee, yani babu na bibi. Wangapi?
Wengi.
Zaidi ya 60%. So wakati wa kucheka na Comedy Corner umefika. Kuna nini leo kwenye vichekesho vya Mau?
Nancy, Semeni, Given.
Kaka.
Mlindwa au Mlindwa sitaki, atanipa kazi za ulinzi.
Kaka. Mbona unataja majina sana wanawake, kuna nini?
Nataka nioe mwenzako, ndio nipo kwenye harakati za kutafuta nani mchumba. Naangalia picha na majina yao.
Unatafuta mke kupitia kwenye simu?
Krishna, wewe sasa hivi kila kitu kwenye mtandao, mbona unanisakama mtoto mwanaume mwenzio? Niache bwana. Huyu tena na namba yake iko hapa hapa, Prudence, anaitwa Prudence. Na namba yake ipo hapa. Hapo mkali. Nampigia. Prudence. Unajua nilikuwa nakuhakikisha na picha kwa sababu kuna wanawake wengine wanaokaga picha kwenye mitandao washajiedit. Yaani wanaziedit wanakuwa wazuri hawana hata chunusi. Ila ukija ukikutana nao live hivi.
Baby, bado na kiu.
Mau tumemuona sasa, mada inaendelea.
Aliongea na mama yake kwamba mama, umri wangu umeshafikia sasa, nimaliza kusoma, nataka nioe, niwe na mwanamke nitulie ndani, sawa. Mama yake akamuuliza unataka mwanamke wa aina gani, sawa. Na kama tunavyojua tuna dini tofauti, kutokana na imani yetu, sawa, vitu alivyomtajia mama yake akaridhika navyo, akamletea picha ya msichana, kuna msichana huyu na anataka kuolewa. Walichokifanya wakakutanishwa wale watu, wakakubaliana wenyewe, na mpaka sasa hivi pamoja. Ndoa nadhani ina mwaka sasa hivi, inaelekea kutimiza mwaka.
Ninachoambia ni kwamba watafute wanawake ambao wenye maadili, nikiwepo na mimi, kwa sababu unapokurupuka wakati wa kuoa maisha yote yanaparanganyika, kwa sababu unapofikiria kuoa unaweza ukamuoa mtu leo lakini kesho mkamkataa naye. Kwa hiyo tatizo ni kwamba vijana tunatakiwa tujipange, tuangalie wanawake ambao wenye maadili na wanawake wenyewe wanajitunze, sio kama ndio.
Ila wewe usipokuwa na maadili
Kwanza kwa hamna njia sema ambavyo ni kuna vigezo ambavyo utasema kwamba sio vizuri kwa mwingine. Mimi nitapenda msichana ambaye labda ni mrefu, ana shape nzuri, lakini pia kigezo kingine kiongezeke katika hicho kwamba uangalie na tabia ya huyo mtu ambaye unasema sawa, awe na shape nzuri, pia awe na tabia nzuri. Sio kusema tu awe na shape, sio awe na hela, sio awe na nini, bila kuangalia tabia hiyo itakuwa haina maana yoyote, maana utampata ana shape nzuri.
Kama tamaduni zetu za Kiafrika zilivyo kwamba mimi siwezi nikanyenyuka nikaenda nikamfuata kijana, lakini kijana ambaye mimi
ndio, lakini
Ungependa kijana wa aina gani akufuate?
hata
kwanza no, nipe mkono. Kwa sababu jibu lako tu ni sababu nimekukatisha, lakini jibu lako tu uanza kujibu inaonyesha ubinti kafunza kwamba msichana mwingine wa mjini wa hawa hoe hai. Ningeuliza swali, wewe unataka mwanaume aina gani? Wanaume wa Tanzania wanasikiliza. Angeanza kuropoka orodha yake, uwe na hicho. Lakini alisema kwanza, sikiza alichosema kwanza. Alisema kwanza, mimi Kiafrika siwezi kuinuka kusema ninachotaka au kunyoosha, lakini vigezo vyangu vya ndani
Kwanza nakasema hawezi fuata kama mwanamke wa Kiafrika, hawezi fuata mwanaume.
hawezi kufuata. Kwa hiyo akasema, akajizuisha kwanza kama mimi sio, mimi ndo nifuate.
Safi.
Endelea binti.
sasa kijana sasa ambaye atanifuata, ambaye mimi na ambaye mimi anafaa mimi nikaweza kuishi naye.
Anayefaa kuoa ni mtu aina gani?
Kwanza ni cha kwanza mimi ni namuomba Mungu kwamba Mungu anijalie kijana ambaye moja atakuwa na maadili yeye kama yeye. Kwa Sababu siwezi nikasema eti mimi labda nikasema nitaendana na kijana ambaye kama mimi siendi disco, kijana anaenda disco. Labda kama mimi sinywi pombe, yeye anakunywa pombe, hatuwezi tukaendana.
Maadili, Kipato, awe tajiri sana huyu, eh?
Kwa hiyo naangalia maadili. Hapana.
Awe maskini.
Kwa sababu simaanishi awe maskini au awe tajiri, yani awe ni kijana ambaye mwenye akili ya kutafuta.
Tumeongea mengi, tumecheka wakati mwingine, tumefurahi na tumekuja kujua vigezo ambavyo mtu angalie katika kuchagua na njia ya kupata mwenza, kuangalia vitu gani. Vijana wengi wameongea na furahi kwamba routine tumepata vijana wengi wametoa mitazamo yao. Kanki, wewe unaangalia nini? Dada yangu lazima niulize.
Mimi naangalia mwanaume ambaye anapenda Mungu, anampenda Mungu, mwanaume ambaye ni mwelevu, mwanaume ambao anaweza kaelewana na wazazi wangu.
Anampenda Mungu.
Unajua kuelewana na wakwe ni kitu kigumu sana.
Yeah.
Mwanaume ambaye kama nimekuja na kitu changu cha nje, iwe aidha ni mtoto au watoto, mwanaume ambaye anaweza kaonyesha upendo kwa kupenda watoto wangu mimi, uzao wangu mimi na mtu mwingine, na mwanaume ambaye anapenda jamii, kwa sababu kama ana uwezo wa kupenda jamii, atakupenda na wewe pia.
Okay, alright, asante sana. Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz kwa leo. Tunashukuru sana wakazi wa Morogoro kutusupport na kuwa nasi kwa muda wote ambao tumekuwa huko Morogoro. Tumezunguka ya maeneo mengi, Honda, kwenye stendi pale panaitwaje?
Msamvu,
Mikese, mjini, Mzumbe, Doha, kwenye nyama pale, Forest, Doma na sehemu zingine.
kwenye nyama Doma, so Doha, Doma, Doha yuko Uarabuni.
Kwa leo tumemaliza, ndio India. Kwa leo tumemaliza, lakini kabla kuondoka tutane na Shabani Panda Kilima kwenye Bus Pop.
Mambo vipi wa Tanzania? Hii ni Minibuzz Bus Pop. Leo hii Minibuzz tumetembelea mkoa wa Morogoro na mada yetu ijayo inasema kuhusu kupunguzwa muda wa uchangiaji wa mada katika bunge la bajeti. Je, kunaweza kusababisha kupata bajeti iliyo bora? Hebu tuingie mtaani kwa wananchi tupate maoni.
Inatakiwa yani angalau hata dakika 15 hivi ndio ingetakana wananchi hata wale wanasikiliza bunge huko nje wapate nini, wapate kuelewa.
Kwa sababu sasa mtu anaongea dakika 3 anaambiwa muda umekwisha, inakuwa sio fresh yani. Natakiwa muda wote fanya nini? Tuongezewe muda yani wa kusikiliza nini bunge.
Sawa, unatosha muda waliowekewa unatosha, kwa sababu mwanzo walikuwa wanaongea maneno mengi kwa sababu hatuwaelewi kiujumla.
Hapana, hautoshi.
Bus Pop tumeziona, usikose kuona urefu wa kipindi kijacho cha Minibuzz baada ya kupata kidokezo hicho. Pia tuko mitandao ya kijamii kama
Facebook, Twitter na YouTube, to share, to tag, to add. Unataka kuchat na mimi au na Daniel, tuandikie, tutakujibu. Unataka tuje mkoani kwako kusikia sauti tamu ya dhahabu, tuandikie na tutatia timu na Minibuzz.
Alright, lakini pia kabla ya kuondoka tuwakumbushe na huduma ya mobile ambayo inakuwezesha kupitia simu yako kupata clips na comedies za Minibuzz kwenye simu yako. Kupata comedy hizi jisajili kwa kwenda kwenye sehemu ya kuandika namba na kuandika nyota 149 nyota 34 alama reli. Utaona menu hapo kwenye menu, chagua toa hoja. Kwa shilingi 100 tu unaweza kupata clips, comedies, behind the scenes, raps na Nash MC na mambo mengi. Jiunge upate uhondo huu. Kwa leo tumemaliza, tunasema
Minibuzz, toa hoja.
Maisha siku hizi ni rahisi
na NMB Bank
na mudu mahitaji yangu ya kifedha
na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida
Oh,